Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Nategemea kwamba huu muheri wa afya wakati unapoendelea kusikiliza. Mpendwa, naja tena mbele zako kwa siku ya leo na mada nyingine ambayo ni mpya na ni mada ambayo inahusiana zaidi sana na sikukuu ambayo walio wengi katika ulimwengu mzima wanasherekea, sikukuu ya Pasaka. Na mimi naona kwamba ni muda mzuri, muda mwafaka kuleta mada hii kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kile ambacho umekipata kule ambapo umeenda na hiki ambacho unakisikia kwa siku ya leo, ndio mwenyewe utaangalia ukweli uko wapi, utalinganisha na gisi unavyosema kwamba unaye Roho Mtakatifu atakuongoza, atakuonyesha ukweli uko wapi kati ya haya mafundisho ambayo ninayatoa kwa uweza wake Roho Mtakatifu na yale ambayo unapata kwa wachungaji wako. Siku ya leo mpendwa, swali liko hapo hewani kama gisi mada unavyoiona. Je, Mungu alimtuma Kristo kuja kufa kwa ajili ya ulimwengu mzima, aiza ulimwengu wote? Hilo ni swali ambalo liko hapo, ikiwa Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo aje kufa kwa ajili ya ulimwengu. Na kabla sijaingia kwenye mafundisho ya siku ya leo, mpendwa msikilizaji, acha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana anastahili sifa na shukrani. Namshukuru kwa sababu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati, mpendwa msikilizaji, nasema ni kwa sababu ya mapenzi yake niko hapa kwa ajili yenu tena, wapendwa wasikilizaji. Niko hapa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda iwe hivyo. Mafundisho ya siku ya leo ni mafundisho muhimu, na sijasema kwamba mengine kwamba si muhimu, lakini pia kila kukicha unapata ufunuo, unapata unabii ambao ulikuwa bado haujawahi kusikia. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema, si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Mpendwa, jitahidi upate maarifa. Na hiyo Mithali ya 25:2 nasema, utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Maana kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaficha, lakini unatakiwa kwenda kuchunguza ili uende kuyapata. Mwenyezi Mungu anaongea kupitia nabii wake, Nabii Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mpendwa, kwa siku ya leo tunaongelea kuhusiana na kifo cha Kristo, na wengi wamefundishwa mambo mengi zaidi sana katika hizi siku mbili tatu ambazo zimepita, na naamini kwamba umeelewa kabisa mafundisho kama jinsi ulivyofundishwa. Lakini kwa siku ya leo mafundisho labda ambayo utayasikia kwa siku ya leo hujawahi kusikia popote pale. Tuko hapa kwa ajili ya uweza wake Roho Mtakatifu, ndiye anayetuongoza ili mwende kusikiliza kile ambacho Mwenyezi Mungu ametayarisha kupitia midomo yangu ambaye mimi si kitu, sijui chochote. Katika mafundisho, wapendwa wasikilizaji, kuna vitabu ambavyo wanaita mkifaransa les livres apocryphes. Ni vile vitabu ambavyo havikubaliki. Yaani kanisa Katoliki lilikataa hivyo vitabu ambavyo wanaita livre apocryphes. Kuna vitabu vingi zaidi sana vinaongelea kifo cha Kristo. Unajua vitabu vinasema namna gani hivyo vitabu? Ndio maana mnatakiwa kufanya kuwa uangalifu kabisa, kufanya hange. Kuna vitabu ambavyo vinasema kwamba wakati Kristo alipofariki, sio kwamba Kristo ndiye aliyefariki, bali wakati alipokuwa kule kama Goligota, kuna yule aliyechukua msalaba wake ambaye ni nani yule? Wanamuita nani? Simoni Mkurene. Kwamba Simoni Mkurene ndiye aliyefariki pahali pa Kristo. Wengine wanasema kwamba wakati Kristo alipowekwa kwenye mti, yaani ni Yuda aliyewekwa kwenye mti akabadilika sura, yani Kristo alichukua sura ya Yuda alichukua sura ya Kristo akawekwa kwenye mti, aza kwenye msalaba kama jinsi wanavyosema. Kwa hiyo sio Kristo aliyesulubiwa, bali ni mtu mwingine ambaye amesulubiwa. Kwa hiyo mfanye angalisho zaidi sana, kwa sababu haya mafundisho ninayoyasema yapo yanatembea sana katika kona ya ulimwengu huu. Huenda umeshawahi kusikia mambo kama haya, huenda hujasikia, labda utasikia kwa watu wengine, lakini napenda kuambia kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu kwamba huu wote ni uongo mtupu. Kwa hiyo tutaingia ndani ya maandiko ili tuangalie ni nini ambacho Mwenyezi Mungu anachokiandaa kwa siku ya leo. Najua kwamba Mwenyezi Mungu, mpendwa msikilizaji, kwenye mafundisho ambayo yamepita, nimeshawahi kuwaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yeye hapendezwi na umwagaji damu. Mwenyezi Mungu hapendezwi na Na hizi sadaka zenu, tambiko za kuchoma, za kuunguza wanyama na mambo mengine. Mwenyezi Mungu hana haja hivyo vyote. Nimewaonyesha kupitia vipindi vingine ambavyo vimepita. Sasa swali ambalo ninaweza nikakupatia, kwa sababu tunajua kwamba Kristo alikufa na tunasema kwamba alikufa kwa ajili yetu. Sasa ikiwa Kristo alikufa, je, hiyo ni sadaka sasa ni tambiko ambayo tunaweza tukafananisha na hizi sadaka za tambiko ambazo zinafanyika, ambazo wazee walikuwa wakifanya na wengine ambao wanaendelea kufanya, kuchinja? Na je, tulinganishe kifo cha Kristo na namna hii ya tambiko? Ye, Kristo alijitoa kweli kweli. Kujitoa, mtu anayejitoa ni kama vile mtu ambaye amejiua mwenyewe tuseme. Je, ndivyo ilivyo? Ndivyo kifo cha Kristo tunaweza tukakichukulia kweli kweli? Hizo ni swali ambazo tunajiuliza, lakini mada ni je, Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo aje kufa kwa ajili ya ulimwengu? Na ndio maana wapeleka katika kitabu cha Yohana sura yake ya 8 mstari wa 40 ambaye inasema hivi: mimi nimewaambieni ukweli niliyousikia kwa Mungu, hata hivyo ninyi mwataka kuniua. Huyu ni Kristo ambaye alikuwa na mazungumzo na hao wanaojiita Wayahudi. Akasema kwamba nyinyi mmeingia hapo kwenye njama kwa ajili ya kuniua, lakini mnaniua kwa nini? Kwa sababu nimewaambia ule ukweli ambao nimeusikia kutoka kwa Baba, aidha kwa Mungu. Na katika Yohana huyo huyo sura yake ya 8 mstari wa 44 sasa inasema hivi: nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi na mnataka kutekeleza tamaa za baba yenu Ibilisi. Sasa wapendwa wasikilizaji, ikiwa ni hivi, Kristo anasema hivi kwamba hao Wayahudi wanapenda kutekeleza mapenzi ya baba yao Ibilisi, tunaweza tukasema kwamba Mwenyezi Mungu hakumtuma Kristo aje kufa moja kwa moja, kwa sababu wanasema kwamba ni mapenzi ya Ibilisi. Ina maana kwamba ni shetani aiza Ibilisi ndiye aliyependa Kristo afe. Kwa hiyo tuseme kwamba Mwenyezi Mungu hakumtuma Kristo ili aje kufa. Hizo ni swali ambazo bado ziko hewani, lakini jibu zitakuja. Kitabu cha Luka sura yake 23 mstari wa 34 inasema hivi: Kristo akasema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui wanalofanya. Na mimi wapendwa wasikilizaji, wewe ndugu yangu naye unayenisikiliza, napenda kukuuliza swali hii. Ikiwa Kristo anasema kwamba Mungu awasamehe, Baba awasamehe, awasamehe kwa nini? Je, Mwenyezi Mungu awasamehe kwa sababu walimpiga? Mwenyezi Mungu awamsamehe kwa sababu walimuweka kwenye mti? Mwenyezi Mungu awasamehe kwa sababu walimuua? Awasamehe kwa kitu kipi? Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo ili aje kufa, sasa kwa nini Kristo awaombee hao waliomuua msamaha? Kwa nini? Wakati yeye ndiye aliyemtuma Kristo aje kufa, kwa nini Kristo tena achukue wazifa na aanze kuwaombea msamaha kwamba Mwenyezi Mungu wasamehe kwa sababu hawajui walitenda? Alama ya kuuliza. Kitabu cha Matendo sura yake ya Matendo ya Mitume 3:15 nasema, basi mlimuua yule ambaye ni chanzo cha uhai, lakini Mungu alimfufua na sisi ni mashahidi wa tukio hilo. Na kwenye mstari wa 17 inasema, sasa ndugu zangu, mnafahamu kwamba ninyi na wakuu wenu mlitenda hayo kwa sababu ya kutokujua kwenu. Wapendwa, hapa wanaendelea tena kuwalaumu wale waliofanya kile kitendo cha mauaji cha kumuua Kristo, kwamba walifanya hivyo kwa sababu ya kutokuwa na akili, hawakujua kile ambacho walikuwa wakikifanya. Sasa swali liko tu pale pale, ikiwa Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo ili aje kufa, sasa kwa nini tena kuendelea kuwalaumu wale waliomuua Kristo? Kwa nini waendelee kumlaumu, aidha kuwalaumu wale waliomuua Kristo? Nafikiri hizi swali ambazo naeleza, aiza nauliza, wengi tayari labda watakwazika, labda wanafikiri labda mimi nadharau kazi ambayo Kristo aliyoifanya kwenye mti. Hapana, sio hivyo. Ni swali tu ambazo mimi napenda kuwauliza ili na nyinyi mjue kweli kweli, ikiwa Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo kwa ajili haje kufa afie sisi wanadamu, sasa kwa nini wawalaumu wale watu ambao walienda kumuua Kristo? Hilo ndio swali ambalo nawauliza na najiuliza, tujiulize sote pamoja. Na ikiwa Mwenyezi Mungu, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu yeye hapendi umwagaji damu, hapendi kwamba watu wauane, hapendi kwamba mtu auwe mtu mwingine. Sasa inakuwaje yeye amtume Kristo ili aje kufa atoe damu yake wakati yeye anakataza kitu kama hicho? Hizo zote ni swali ambazo ziko hewani, jibu ipo.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 nasema hivi: kadiri ya sheria, karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Na Waebrania 9:13 nasema watu waliokuwa najisi kidini waliweza kutakasika na kuwa safi waliponyunyizwa damu ya mbuzi na ng'ombe pamoja na majivu ya ndama. Hapa wanaonyesha kwamba ili dhambi zisamehewe lazima mchinje mbuzi, mchinje mwana kondoo, ili kwamba watu wapate kusamehewa. Haya ndio maandiko ambayo tunaendelea kuyasoma ili baadaye tuje tuangalie, kwa sababu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu hapendezwi na mambo kama haya. Kitabu cha Walawi sura ya 4 mstari wa 1 hadi 4 inasema hivi: Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, waambie watu wa Israeli hivi, kama mtu ametenda dhambi bila kukusudia, akafanya kitu kilichokatazwa na amri ya Mwenyezi Mungu, atafanya kama ifuatavyo. Ikiwa kuhani ambaye amepakwa mafuta ndiye aliyetenda dhambi hata akawatia watu hatiani, basi huyo atamtolea Mwenyezi Mungu fahali mchanga asiye na dosari awe sadaka ya kuondoa dhambi. Atamleta huyo fahali mchanga kwenye mlango wa hema la mkutano mbele ya Mwenyezi Mungu, naye ataweka mkono wake juu ya kichwa cha fahali huyu na kumchinja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, maandiko yanaendelea kuonyesha kwamba damu ya wanyama ilikuwa ikiondoa dhambi, kwamba ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa akiwaambia kwamba chinjeni huyo, mwageni damu, basi hapo dhambi imetolewa. Tunaenda tunaangalia kitabu cha Mika sura yake ya 6 mstari wa 6 hadi 7 inatuambia namna gani kuhusiana na mambo kama hayo, wapendwa wasikilizaji. Nimwendee Mwenyezi Mungu na kitu gani? Huyu ni mtu ambaye Mika alionyeshwa, mtu ambaye alikuwa amejaa na Roho Mtakatifu. Ana swali ambazo alijiuliza mwenyewe, nimwendee Mwenyezi Mungu na kitu gani nipate kumwabudu Mungu aliye juu? Alama ya kuuliza. Hilo ndio jambo la kwanza najiuliza, niende kwa Mungu kumwabudu, nimpelekee kitu gani? Je, nimwendee na sadaka za kuteketezwa? Anajiuliza. Je, aende na sadaka za kuteketezwa? Nimtolee ndama wa mwaka mmoja? Je, Mwenyezi Mungu atapendezwa nikimtolea maelfu ya kondoo madume au mito elfu na elfu ya mafuta? Je, nimtolee mzaliwa wangu wa kwanza kwa ajili ya kosa langu? Naam, mtoto wangu kwa ajili ya dhambi zangu? Alama ya kuuliza. Wapendwa, huyu ndugu amejiuliza maswali ambayo ni muhimu zaidi sana. Maana ilikuwa desturi ya wazee wake ambao walikuwa wakifanya kitu, aweza kukiwa kitu, wanachukua kondoo wanaenda kuchinja. Sasa na yeye akachukua muda akajiuliza, je, Mwenyezi Mungu anapendezwa na hivi kweli kweli? Je, nimwekee hiki, nimletee hii mafuta, wanakondoo? Je, Mwenyezi Mungu haya yote yanampendeza kweli kweli? Ndio maana kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 22 nasema hivi: mjapo nitolee sadaka zenu za kuteketezwa na za nafaka, mimi sitakubali kuzipokea. Na sadaka zenu za amani za wanyama wanono, mimi sitaziangalia kabisa. Wapendwa, wakati maandiko katika Amosi 5:22 inaposema kwamba sadaka zenu za kuteketezwa na za nafaka mimi sitazikubali, sio kwamba mimi sitazikubali, Mwenyezi Mungu hazikubali tu, maana Mwenyezi Mungu habadiliki. Maana Mwenyezi Mungu ni yule jana, leo na hata kesho. Wapendwa, Mwenyezi Mungu ni yule yule. Anaposema kwamba yeye hakubali, hawezi kukubali jana, leo akatae, kesho tena akubali. Mwenyezi Mungu habadiliki. Maana kitabu cha Hesabu 19:23 nasema namna gani? Mungu si mtu aseme uongo au binadamu abadilike. Kwa hiyo wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu mambo aiza sadaka za kuteketezwa, sadaka za nafaka, na ndio sadaka za namna gani? Tafsiri ya Kifaransa inasema Bible Parole de Vie. Les animaux complètement brûlés et les produits et les produits de la terre. Produits de la terre ni mazao ambayo mnatoa mashambani, yale mazao yenu. Mungu anafanya nini? Havipendi vyote. Ninaposema kwamba Mungu hapendi sadaka na mambo mengine, watu wakubali. Mada itakuja kuhusu sadaka na sehemu ya 10. Les animaux complètement brûlés et les produits de la terre que vous m'offrez, ils ne me plaisent pas. Vos sacrifices de bêtes grasses, je ne les regarde même pas. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hapendezwi na hayo yote. Kuua, kuchinja, kutoa damu, kuunguza, Mwenyezi Mungu hapendezwi na hilo. Na ndio maana kitabu cha Zaburi ya 51:16 inasema hivi: kwa kweli wewe hupendezwi na tambiko, ama sio mimi ningalikutolea. Wewe huna haja na tambiko za kuteketezwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kupitia kitabu hichi cha Zaburi, ambaye ni Daudi aliyekuwa na Roho Mtakatifu wakati anapoandika Zaburi hii, anasema kwamba wewe hupendezwi, Mwenyezi Mungu hapendezwi na tambiko, kwa sababu ingelikuwa kwamba Mwenyezi Mungu anapendezwa na tambiko, yeye angemtolea. Na Mwenyezi Mungu hana haja ya tambiko za kuteketezwa. Maandiko yanathibitisha. Bible Parole de Vie, Psaume 51, 18. Non, tu ne veux pas de sacrifice. Même si je t'offre un animal entier, il ne te fera pas plaisir. Ni yale yale ambayo tumesoma katika tafsiri ya Kiswahili kwamba Mwenyezi Mungu hapendezwi na hayo yote. Huu ndio ukweli halisia. Kwa nini nimechukua haya mambo yote? Naendelea kuchukua haya yote ili tuangalie kujitoa kwa Kristo. Je, tunaweza tukalinganisha na yale mambo ambayo wazee walikuwa wakifanya, mambo ya tambiko, ya kuchinja wang'ombe, wanakondoo? Je, tunaweza tukalinganisha na hiyo hali aina ya kifo cha Kristo? Ndio maana naenda huko kote, lakini mada iko pale pale, tunaelewa. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 11 nasema, Mwenyezi Mungu asema hivi, wingi wa tambiko zenu ni kitu gani kwangu? Alama ya kuuliza. Nimezichoka sadaka zenu za kondoo wa kuteketezwa na mafuta ya wanyama wenu wanono. Sipendezwi na damu ya fahali wala ya wanakondoo wala ya beberu. Mwenyezi Mungu hana haja ya hivi vyote, hapendezwi. Sasa kwa nini wazee wa zamani walikuwa wakitumia hivyo? Kwa sababu kuna katika Agano la Kale, na hiyo ni Isaya, wazee walikuwa na hiyo desturi. Kunapotokea kitu wanachukua kondoo. Hadi muda huu watu wanafanya mambo ya masakrifisi, mambo ya tambiko, wanachinja kondoo, wanakondoo wanachinja kwa sababu ya jambo za kitu fulani ambacho kimetokea. Hiyo ni desturi ambayo ilifanyika tangu awali. Wale waliokuwa wakifanya hivyo ni watu ambao walikuwa wanafanya hivyo bila kutambua kwamba Mwenyezi Mungu hapendezwi na hapendi mambo kama haya. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 40 mstari wa 6 inasema hivi: wewe hutaki tambiko wala sadaka, tambiko za kuteketezwa wala za kuondoa dhambi, lakini umenipa masikio nikusikie. Kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 mstari wa 6 hadi 7 inasema hivi: sadaka za kuteketezwa na za kuondoa dhambi hazikupendezi. Hapo nikasema, niko hapa, ee Mungu, kutimiza matakwa yako kama ilivyoandikwa juu yangu katika kitabu cha sheria. Wapendwa, tunaingia sasa ndani ya ujumbe. Kwa hiyo karibuni nyote ili mwende kusikiliza ufunuo ambao Mwenyezi Mungu ataenda kuwafunulia kupitia kipindi hiki cha siku ya leo. Maandiko katika Waebrania 10:6-7 inasema kwamba sadaka za kuteketezwa na za kuondoa dhambi hazikupendezi. Hapo nikasema, niko hapa, e Mungu, kutimiza matakwa yako kama ilivyoandikwa juu yangu katika kitabu cha sheria. Hapa tunaongea kuhusiana na Kristo. Sasa wanaposema niko hapa kutimiza mapenzi ya Mungu, Kristo ikiwa yuko pale kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu kwa Kristo ni yapi? Je, mapenzi ya Mungu kwa Kristo ilikuwa kwamba Kristo aje kufa kwa ajili ya ulimwengu? Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza. Yohana 3:16 inasemaje? Maana ndilo andiko ambalo watu wote wanalijua, hata shuleni wanafunzi wanafunzwa. Yohana 3:16. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unapochunguza andiko hili, ni andiko ambalo linaonyesha ni lini, aidha ni wapi, aidha kwa nini Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo. Soma vizuri, hautaona sehemu ambapo wanasema kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo kwa ajili aje kufa. Hapana. Tutarudilia tena. Maana Mungu aliupenda ulimwengu. Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu. Akafanya nini? Akamtoa mwanaye ili afanye nini? Ili kila amwaminie, atakayemwaminie mwana kwa sababu ya nini? Kwa sababu atakuja na neno. Na atakayeamini lilo neno ambalo mwana amelileta hatapotea na atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo jambo la kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakusema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae aje kufa. Hapana. Kwa hiyo lengo la Mwenyezi Mungu kumleta Kristo sio kwamba Kristo aje kufa, bali kwa sababu watu ambao walikuwa tayari wameshapotea wapate kumwamini na wawe na uzima wa milele kumrazi hapo baadaye. Hilo ndio lengo. Na kwa nini Kristo amekuja? Hayo tutaenda kuyaona. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 38 nasema hivi: kwani nimeshuka, ndio Kristo huyo, kwani nimeshuka kutoka mbinguni si kwa ajili ya kufanya matakwa yangu mimi, ila kutimiza matakwa ya yule aliyenituma. Na hayo matakwa ya yule aliyemtuma ni matakwa ya namna gani? Sura ya 6 mstari wa 40 Yohana. Maana anachotaka Baba yangu ndicho hiki. Lengo la Mwenyezi Mungu kumtuma Kristo zaidi ni kufanya haya. Yohana 6:40 nasema, maana anachotaka Baba yangu ndicho hiki, kila amwonaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa nakuambia wewe ndugu yangu unayenisikiliza, wewe unayejiita kwamba ni mchungaji, unionyeshe sehemu yoyote ile katika maandiko hapa inayosema kwamba mtu yeyote asiyeamini kifo cha Kristo hana uzima wa milele. Ni wapi ambapo maandiko yanasema kwamba yeyote yule asiyeamini kifo cha Kristo ana uzima wa milele? Hakuna. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 18 mstari wa 18 inasema hivi: nitawateulia miongoni mwa ndugu zao wenyewe nabii kama wewe, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo mwamuru. Wapendwa, inapenda kuonyesha kwamba yeyote yule atakayemsikiliza nabii huyo ambaye Mwenyezi Mungu atamtuma, ambaye ni Kristo, atakayemsikiliza huyo atakuwa na uzima wa milele. Na unaposhuka kwenye mstari wa 19 Kumbukumbu sura yake ya 18 inasema, yeyote ambaye hatasikia maneno atakayosema nabii huyo kwa jina langu, mimi mwenyewe nitamwadhibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye atakayemhukumu yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaposikiliza neno lile ambalo huyo nabii amekuja kulileta kwako na kuliamini, basi utaokolewa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo alete ujumbe. Na ukisikia ujumbe huo unaokolewa. Hapana kuamini kifo cha Kristo. Bali neno lile ambalo Kristo alilolileta. Kweli amefariki, ni kweli. Lakini sio kwa sababu umeamini kwamba amefariki ndio kwamba utaokolewa. Hapana. Hapana. Uamini lile neno ambalo amekuja nalo. Hilo neno ndio litasababisha wewe kupata uzima wa milele. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 3 inasema hivi: Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Mungu alimtuma mwanaye akiwa mwenye mwili sawa na mihili yetu sisi wenye dhambi, ili aikabili dhambi, na kwa mwili huo akaiangamiza dhambi. Ndio maana kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 kwenye tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema hivi: Kristo kwa kutununua alituachilia huru kutoka katika laana ya sheria, kwa yeye kuwa laana badala yetu, kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyetundikwa juu ya mti. Wapendwa, ufunuo ni upi kwenye haya maandiko ya Warumi 8:3 na Wagalatia 3:11, 13? Ufunuo ni upi? Tunajua kwamba kwa njia ya mtu dhambi iliingia katika ulimwengu huu, na tena kupitia njia ya mtu dhambi itaondolewa. Dhambi iliingia kupitia Adamu na dhambi itaondolewa kupitia Kristo. Kwa hiyo Adamu ndiye mtu wa kwanza na Kristo ni Adamu aweza mtu wa pili. Tunaenda polepole. Na unapoangalia vizuri, wapendwa wasikilizaji, maandiko napenda kutuonyesha kwamba dhambi ilifungwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Sijui kama inaeleweka. Dhambi inafungwa na ilifungwa ndani ya mwili, kwa sababu dhambi ingelifungwa ndani ya nafsi ya mwanadamu, hakuna mwanadamu yeyote ambaye angeweza hata siku moja kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nasema narudilia, lakini dhambi ilifungwa ndani ya mwili wa mwanadamu, na ndio maana ilitakiwa Kristo pia aje katika ule mwili wa mwanadamu ambao ni wa dhambi. Ingawa Kristo aliishi hapa katika ulimwengu huu, hakutenda dhambi, lakini alikuwa 100% mwanadamu. Nafikiri hilo linaeleweka. Kwa hiyo kwa sababu ya dhambi Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo. Ingelikuwa kwamba dhambi haipo hapa ulimwenguni, Mungu asingelimtuma Kristo, Kristo asingelikuja. Lakini kwa sababu dhambi iliingia, ilitakiwa Kristo ashuke. Na ndio maana kama jinsi nilivyokuambia, ndio maana alitakiwa kubeba mwili wa unaofanana dhambi ile. Ijapo yeye nasema hakuwahi hata siku moja kutenda dhambi Kristo. Sasa Kristo wakati alipokuja, lengo lake ni kwa sababu ya kuchukua dhambi zetu sisi zote. Na ndio maana kitabu cha Mathayo sura yake ya 27:46 inasema hivi: mnamo saa 9 Kristo akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabakthani. Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alama ya kuuliza. Wengi wanasoma haya maandiko, lakini labda hawaelewi kwa nini Kristo alisema hivyo, Eli, Eli, lema sabakthani. Kwa nini Kristo alisema hivyo? Ni kwa sababu tunajua sote kwamba mwili wetu sisi wanadamu ni moja. Munielewe vizuri, nasema vizuri. Mwili wetu sisi wanadamu ni moja kati ya hekalu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu mtaniuliza, ina maana kwamba kuna hekalu za kutosha za Roho Mtakatifu? Naweza nikasema ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu tukisema kwamba mwili wa mwanadamu ndio hekalu la Roho Mtakatifu peke yake, itakuwa tutaenda vibaya, kwa sababu kabla mwanadamu hajaumbwa, Roho Mtakatifu alikuwa tayari ameshakuwa. Sasa ikiwa mwanadamu alikuwa bado hajaumbwa na huu mwili wa Roho Mtakatifu wa mwanadamu ndio hekalu la Roho Mtakatifu, sasa kabla mwanadamu hajaumbwa, Roho Mtakatifu alikuwa akikaa sehemu gani? Hiyo ndio sababu, kwa sababu tunaongea mambo na kadiri kama jinsi Roho anavyotuongoza tuongee. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ni moja kati ya hekalu zake Roho Mtakatifu. Na wakati Kristo alipobeba dhambi ndani ya mwili wake akiwa kwenye mti, moja kwa moja, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kaa sehemu ambapo kuna uchafu. Na Kristo baada ya kubeba dhambi za wanadamu, Roho Mtakatifu alitoka. Na ndio maana Kristo akasema, Eli, Eli, lema sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Sijui kama inaeleweka. Na tunajua kwamba Kristo wakati alipozaliwa yeye alikuja kama vile mwana kondoo. Na tunajua kwamba wakati Kristo alipofariki, alipokufa, yeye alichukua nafasi ya yale mambo ambayo wazee wetu walikuwa wakifanya, mambo ya tambiko, kwa sababu ni mwana kondoo ndiye aliyekuwa akichinjwa na ile damu ikianguka, ili dhambi zifanye nini? Zipate kusamehewa. Sasa Kristo yeye amekuja kama vile mwana kondoo. Je, yeye mwana kondoo pia anatakiwa kuchinjwa ili damu imwagike kwa sababu watu wapate kuokolewa, si ndio? Watu watasema hivyo moja kwa moja. Je, sasa kuna tofauti kati ya tambiko hizo? Haya maswali nauliza kwa sababu hayo ndio mambo ambayo watu wengine wataenda kujiuliza kila wakati. Sijui kama inaeleweka. Kristo amekuja kama vile mwana kondoo. Na unapochunguza, kwa sababu ya nini nasema hivi? Kwa sababu kitabu cha Zaburi sura ya 23:1 inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu. Wapendwa, tunatakiwa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ni mchungaji. Ijapo tunajua kwamba Kristo pia ni mchungaji mwema, sawa, lakini mkuu wa wachungaji ni Mwenyezi Mungu. Na mnatakiwa kuelewa kwamba wachungaji ni wengi, sio Kristo tu. Kuna wachungaji wengi. Lakini Kristo kati ya hao wachungaji wengine ambao tunajua katika ulimwengu, Kristo yeye alikuwa mchungaji mwema. Kwa nini Kristo yeye alikuwa mchungaji mwema? Tutaenda kuangalia. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 34 mstari wa 31 nasema, nyinyi kundi la kondoo wangu, ninyi ni ninyi watu wangu, nami ni Mungu wenu, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Nafikiri hilo linaeleweka. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba kitabu cha Ezekieli kinapenda kuonyesha kwamba taifa la Israeli ni kondoo. Napenda kuonyesha kwa nini Kristo alikuja kama vile mwana kondoo. Maana watu wengine hawajui. Kwa nini Kristo asije kama vile mwana mbuzi? Kwa nini Kristo asije kama vile mwana ng'ombe? Aiza mwana nini, mwana punda, aiza sijui namna gani. Kwa nini Kristo aje kama vile mwana kondoo? Kwa sababu kabla ya kuongelea Kristo kwamba ni mwana kondoo, unatakiwa kujua kwa nini amekuja kama vile mwana kondoo. Maana kuna wanyama wa kutosha. Je, anapenda kuchukua yale kama gisi yalivyokuwa pale awali? Kwa nini? Mnatakiwa kuelewa kwamba taifa lake Mwenyezi Mungu ambalo ni Israeli, la wana wa Israeli na manabii wote ni kundi la kondoo la Mwenyezi Mungu. Na ni Mungu ndiye mchungaji wa hilo taifa. Na hilo taifa la Israeli, wapendwa wasikilizaji, ni kondoo ambalo liko katika zizi, katika kundi. Yaani ce sont des brebis. Na hizo brebis ambayo ni kondoo, kwa sababu tunajua brebis mu Kifaransa ni kondoo mke. Brebis ni kondoo mke. Yaani mke wa kondoo wa mwanaume tuseme. Na mwana kondoo ni mtoto wa kondoo mke, si ndio? Mwana kondoo. Yeye ni mwana kondoo, agneau de Dieu. Agneau ni mtoto wa kondoo mke aiza mme, si ndio? Njo agneau. Na ndio maana Kristo pia alifanya nini? Alikuja kama mwana kondoo kwa sababu ya nini? Na namna gani? Kwa nini Kristo haje hivyo? Kwa sababu Maria ambaye ni mama wa Kristo mwenyewe, yeye aliyemzaa Kristo ni kondoo mke. Sijui kama inaeleweka. Yaani ni brebis, kondoo mke. Na huyo kondoo mke ambaye ni wa Israeli alitakiwa alizaa, na yeye hawezi kuzaa kondoo ambaye ni mkubwa. Hawezi kuzaa kondoo mwanamke mkubwa. Anatakiwa kuzaa kondoo mchanga ambaye mwana kondoo ambaye anaitwa Kifaransa ndio nasema nini tena? Un agneau. Kwa hiyo anatakiwa kuzaa kondoo ambaye ni mchanga. Na ndio maana yani Maria kama vile brebis aiza kondoo mke hawezi akazaa mtu mkubwa moja kwa moja, hapana. Sijui kama inaeleweka. Anatakiwa kuzaa mtoto wa kondoo ambaye tunaita nini? Mwana kondoo.
Na ndio maana Kristo hawezi kuja kama vile mwanambuzi nini? Kwa sababu taifa kwanza la Israeli lenyewe lote ni kundi la kondoo. Kwa hiyo hakuwezi, yani Kristo yeye mwenyewe amechukua, amekuja kutokana kwanza na wazazi wake na uzao wake kimwili. Kwa hiyo yeye hawezi akazaliwa kama vile mbuzi wakati uzao wako, aidha tuseme nani, ukoo wake wote ni wanakondoo. Hakuwezi kukatoka tena nani mbuzi aza ng'ombe za namna gani? No. Na ndio maana Kristo alizaliwa kama vile mwanakondoo. Na ndio maana wanamuita mwana wa mtu. Mwana wa mtu kwa sababu ukoo wake wote walikuwa ni kundi la kondoo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Kristo amekuja kama vile mwana kondoo. Imetokana kwanza na uzao huko ambao umekuja. Kwa hiyo kondoo lazima wazae kondoo. Sasa tunapoangalia, kuna watu wengi katika ulimwengu huu, wapendwa wasikilizaji, wanaudharau uungu wa Kristo. Wanaudharau uungu wa Kristo namna gani? Maana kuna wengine ambao wanafikiri kwamba ninaposema kwamba Kristo si Mungu, wananifikiria kwamba mimi nadharau uungu wa Kristo. Lakini wanasema hivyo bila kuelewa. Unaposema kwamba Kristo si Mungu, sio kwamba umedharau uungu wake. Hapana. Kudharau uungu wa Kristo ni wakati ninaposema mimi, aidha watu wengine wanaposema kwamba kabla ya Kristo kuja hapa ulimwenguni kwamba hajawahi kuwepo huko mbinguni. Hii ni kudharau uungu wa Kristo. Unaposikia nasema, aidha watu wengine wanasema kwamba Kristo alikuwa nabii kama nabii wengine, ingawa alizaliwa kimiujiza, lakini alikuwa kama nabii wengine. Hiyo ni kudharau uungu wake Kristo. Sijui kama inaeleweka. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 inasema hivi: basi kwa vile watoto hao kama awaitavyo ni watu wenye mwili na damu, Kristo mwenyewe akawa kama wao na kushiriki ubinadamu wao. Alifanya hivyo ili kwa njia ya kifo chake amwangamize Ibilisi ambaye ana mamlaka juu ya kifo. Sasa kwa nini Kristo alishuka? Alikuja kwa nini? Wapendwa, Kristo alikuja ili kutuokoa na kuchukua ule uwezo wa kifo ambao ulikuwa mikononi mwa Ibilisi. Sijui kama inaeleweka. Sasa swali ambalo linakuja, kwa nini Kristo akufe? Kwa nini asije tu achukue hayo mamlaka ya kifo kwa shetani na halafu arudi tena alikotoka? Sasa kwa nini akufe? Ina maana Mwenyezi Mungu alimtuma kwa sababu aje kufa. Yeye asingeliweza kabisa kuchukua tu bila kufa na ajenda yake. Hizo ni swali ambazo unaweza ukajiuliza, si ndio? Jibu lipo. Na hayo ndio maswali ambayo ni muhimu kujiuliza. Je, kwa nini asije achukue hayo mamlaka atuokoe kwa namna hiyo na arudie bila kukufa? Ilitakiwa lazima akufe? Na ndio maana watu wengine wanasema kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo ili aje hapa ulimwenguni afe kwa ajili ya dhambi zetu. Tutawafunulia vizuri wapendwa wasikilizaji nini maana yake, aidha ikiwa ni kweli aidha sio kweli. Kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 29 inasema hivi: kesho yake Yohana alimuona Kristo akimjia akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Aondoaye dhambi ya ulimwengu. Wapendwa, Yohana aliona mwana kondoo. Yohana aliona mwana kondoo. Kitu ambacho napenda kuwaeleza ni kwamba je, Kristo alikuja kwa ajili afariki? Mwenyezi Mungu alimtuma afe kwa sababu ya kuokoa ulimwengu mzima? Nitakwambia kitu cha kwanza. Wakati Kristo alipotoka mbinguni, amezaliwa hapa, kama vile mwanadamu. Alikuja kwa sababu ya taifa. Sijui kama inaeleweka. Alikuja kwa sababu ya watu weusi. Ili naongea na kaza maneno yangu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Wakati alipotoka kuzaliwa akaje hapa, alizaliwa kwa sababu ya taifa fulani. Kwa maana amezaliwa kwa ajili yenu. Sijui kama nakumbuka hilo andiko. Sitaenda huko na hiyo naonyesha. Na wakati Yohana anaposema hapa katika Yohana 1:29, kesho yake Yohana alimuona Kristo akimjia akasema, huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Hapana. Wakati huo hapana. Kuondoa dhambi ya taifa. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotakiwa kuwepo. Lakini wakati gani sasa ambapo aliondoa dhambi ya ulimwengu? Kwa sababu Kristo kweli kweli alikuja. Wakati alipokufa, alikufa kwa sababu ya kuokoa dhambi za ulimwengu mzima. Kufa, kuja na kufa ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Lengo ni kwa sababu ya kuja kwa ajili ya taifa. Lakini alipokufa ni kwa sababu ya watu wote. Na tutaonyesha ni kwa sababu kwa nini ilitokea watu wote sasa wapate kuokolewa. Kwa nini? Kwa wale ambao watamfuata Mwenyezi Mungu. Swali ambalo linabaki, je, Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo ashuke kama mwanakondoo kwa ajili ya kufa ili kuchukua dhambi za mwanadamu aje kufa? Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 nasema hivi, mimi ni mchungaji mwema. Huyu ni Kristo. Kristo alikuwa kama mwanakondoo. Kitu cha kwanza. Mwanakondoo namna gani? Kwa sababu yeye anakuja kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuchukua dhambi za watu wote. Aiza dhambi za taifa, aiza watu wote. Na tena wakati anapozichukua hizo dhambi, anaongoza hao watu ambao alichukua dhambi zao, anawaongoza moja kwa moja, tena anakuwa kama vile mchungaji. Kwa hiyo Kristo alikuwa na wazifa mbili moja kwa moja, kama vile mwana kondoo ambaye anabeba dhambi za watu, na baada ya kuzibeba hizo dhambi anawaongoza wale watu. Sasa hapo anakuwa kama vile mchungaji. Na yeye anasema kwamba yeye ni mchungaji mwema. Kwa nini Kristo ni mchungaji mwema? Kwa sababu Yohana 10:11 inasema, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Ndio maana Kristo anasema yeye ni mchungaji mwema, kwa sababu yeye anajua kwamba mchungaji ambaye ni mzuri anaweza katoa uhai wake kwa sababu ya kulinda kondoo wake. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Na kitu cha kushangaza, wachungaji wa leo wanaacha kondoo zao tu, wao wanajitahidi huku, yani kondoo zenyewe ndio ziwalinde huko. Mambo kama haya siko huko. Sasa kwa nini Kristo atoe uhai, atoe uzima wake kwa sababu ya kondoo? Kwa nini akufe? Zaburi ya 37:32 inasema, mtu mwovu humvizia mtu mwema na kujaribu kumuua. Wapendwa, hawa Wafarisayo, Masadukayo walijua unabii kwamba kuna mtu ambaye atakuja. Kuna mtu ambaye sio wa kawaida, mtu ambaye yuko tofauti na watu wengine, ambaye atakuja. Hata wamajusi wapendwa wasikilizaji, waliona nyota. Waliona nyota kwa mbali, kwa sababu wanajua kwamba walijua kwamba kutakuja mtu wa kipekee ambaye yuko tofauti na watu wengine, ambaye atakuwa mkuu, ambaye ni mkuu kuliko Adamu moto, atakuja. Hilo walitambua mapema. Na ndio maana watu walianza kumvizia kabla hajaja, maana walijua atakuja. Wakaanza kumvizia kwa lengo la kupenda nini? Kumua. Kwa hiyo walijifanya kama vile mbwa mwitu ili wamvizie, wampate Kristo, wapate kumuua. Kwa hiyo Kristo alichukua dhambi kama vile mwanakondoo, Na baada ya kuchukua dhambi, anatakiwa sasa kuongoza kondoo zake kama vile mchungaji. Na ndio maana Kristo anasema wakati anapochukua dhambi za watu, anasema njooni kwangu, njoo kwangu wewe unayeelemewa na mizigo ya dhambi, na utakuja kujipumzisha kwangu. Ni hapo wakati Kristo anapochukua dhambi, na wakati anapokuwa nazo anakuongoza sasa kwenye njia nzuri. Angalia, unatakiwa kutembea hivi. Na wakati Kristo alipokuja kwa ajili ya kuchukua hizo dhambi, shetani aliona, alijua kwamba uwezo huu wa kifo yeye ndio alikuwa nao. Sasa kuna mtu mwingine anakuja kuchukua, usiwe tena na uzito kwake. Akasema haiwezekani. Kwa nini huyu mtu akuje kunivamia? Tutaangalia chochote kile, maana hao watu ambao anachukua ni wa kwangu, mimi napenda. Twende nao. Kwa hiyo nitajitahidi kumuua huyu ambaye anajiita yeye ndio mchungaji, ili kwamba nipate kupata wanakondoo wake. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kitabu cha Ayubu sura yake ya 19:11 inasema, ameichochea ghadhabu yake dhidi yangu, ameniona kuwa kama adui yake. Kwa hiyo shetani alimchukua Kristo kama vile adui yake. Kwa nini? Swali ambalo mtajiuliza ni nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo aje huku ulimwenguni? Kwa nini asimtume malaika? Kwa nini asitume watu wengine za manabii nini? Kwa nini Kristo? Wengine utasikia wanasema kwamba unajua labda angetuma malaika, la, shetani labda angemmaliza. Labda shetani angeweza kabisa. Hapana. Mwenyezi Mungu ni Mungu wa mipango. Ndio maana kitabu cha Ayubu 18:13 inasema hivi: utakula via vya mwili wake, naam mzaliwa wa kwanza wa mauti atavila via vyake. Wapendwa, kwa nini Mwenyezi Mungu alimtuma Kristo? Kwa sababu shetani yeye ni mzaliwa wa kwanza wa kifo, na yeye Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa uzima. Ndio maana Mwenyezi Mungu sio Mungu wa hivi, anafanya egalite, yaani hivi, yaani kila kitu kiwe sawa, kwa sababu ni Mungu wa haki. Mzaliwa wa kwanza wa kifo anatuma na yeye mzaliwa wa kwanza wa uzima. Hivyo tu. Hiyo ndio sababu kwa nini Kristo ashuke, kwa nini malaika hakutumwa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye ni wa justice, ni Mungu wa haki, anafanya hivyo. Sasa shetani kabla ya Kristo hajaja alikuwa na uwezo juu ya kifo. Kristo akaja akachukua uwezo huo ili kwamba watu wapate kuwa huru. Na wakati alipofanya hivyo, shetani akaanza kumfidia, akamchukia zaidi. Kwa sababu baada ya hapo aliona kwamba Kristo anaanza kuongoza, kuwaonyesha njia ya kweli. Akasema haiwezekani. Alikerwa. Akatafuta njia ya kutaka kumuua Kristo ambaye ni mchungaji mwema, ambaye anaongoza watu. Na lengo ilikuwa amuue ili kwamba apate kuchukua kondoo. Kwa hiyo walitengeneza njia ili kuhakikisha kwamba wanamshika Kristo, wanamuua. Na ndio maana kitabu cha Mathayo sura yake 26 mstari wa 47 inasema hivi: basi Kristo alipokuwa bado anasema nao, mara moja akaja Yuda, mmoja wa wale 12. Pamoja naye walikuja watu wengi wenye mapanga na marungu, ambao walitumwa na makuhani wakuu na wazee wa watu. Hapo ndipo Yuda alipokuja na kikosi, kama jinsi unavyojua maandiko yanavyosema. Kitabu cha Yohana sura yake ya 18 mstari wa 8 inasema, Kristo akawaambia, nimekwisha waambieni kwamba mimi ndiye, basi kama mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Wapendwa, mbwa mwitu alifika. Na hapo ndipo Kristo alipoanza vita vya kiroho. Unaweza ukaangalia labda mambo ambayo yalipita pale, kama Kristo alipigana, Kristo alikuwa akipigana kiroho, lakini kimwili yeye hakuwa na haja ya hivyo. Vita vilianza. Ni kama vile kundi la Mafarisayo wanaokuja kumshika Kristo. Kristo yuko hapa na anaweka kondoo zake nyuma, yani wanafunzi wake. Kristo anakuwa katikati. Mnamtafuta nani? Tunatafuta Kristo. Ni mimi huyu. Kwa hiyo munishike mimi, acheni hawa waondoke zao. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mnanipenda mimi, mnapenda mimi, basi msiwazuru hawa, waache waende zao. Kristo tayari ameshakuwa mbele kwa ajili ya kupigania watu wake, kwa ajili ya kupigania kondoo zake. Na ndivyo inavyotakiwa kuwa kiongozi.
Na wakati Kristo alipofanya hivyo na kuambia hivyo, alikuwa anajua kwamba wanakuja kumchukua kwa sababu wamuue. Kristo alijua tangu aliposhuka, alikuwa anajua kwamba watamuua. Wakati Kristo alipokuwa nao, angependa kwamba apotee pale mbele yao. Angepotea, si ndio? Angeenda, hawangelimuona. Lakini Kristo hawezi fanya hivyo na asingelifanya hivyo, maana alitakiwa kuishi kama mwanadamu. Hakuwa mtu wa hivyo, alikuwa mtu wa kiroho zaidi, vita vyake. Na Kristo angefanya kwamba apotee, tayari angeacha wale wanafunzi wako pale, wangewahua. Na hicho sio kitu ambacho anasema. Yeye anasema yeye ni mchungaji mwema. Kwa hiyo mchungaji lazima afe kwa ajili ya kondoo zake. Ndio maana anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Sasa wakati Kristo alipojiweka mbele, kulikuwa moja kati ya kondoo zake ambayo tayari alikuwa tayari anaanza kuandaliwa vizuri kuchukua nafasi ya mchungaji baada ya Kristo. Kwa sababu Kristo, na ndio maana kuna watu wengine, wapendwa wasikilizaji, wanafanya vitu vibaya. Wakati unapofanya kitu fulani, una ujuzi fulani ambao Mwenyezi Mungu amekupatia, kabla hujatoweka, andaa watu wengine. Anza kuandaa polepole, kwa sababu unapotoka mwingine achukue nafasi. Lakini walio wengi tunasahau zaidi sana, ikiwa unajua kitu fulani, yaani ni wewe tu hadi unakufa na kila kitu kinapotea. Kwa hiyo Kristo ambaye anajua kila kitu alianza kuandaa. Na yule ambaye aliandaliwa, si mnajua Petro alifanya nini? Alichukua mpanga akakata sikio. Lakini Kristo alimwambia hapana, sisi hatukuja kwa ajili ya kupigana na mwili aidha na damu, hapana. Ikiwa napenda naweza nikaita malaika waje, lakini hatuna muda huo. Sisi hatuna. Mimi sina hivyo, mimi nakuja kwa ajili, kwa sababu Kristo yeye hakuwa mkali kama vile Samson. Samson angemaliza wote, lakini Kristo hakutumia hata wakati mmoja nguvu zake za kimwili kwa namna hiyo ya kupigana na vingine, hapana. Lakini alikuwa akitumia kiroho zaidi. Kitabu cha Yohana sura ya 18 mstari wa 9 hadi mstari wa 8 hadi 9 nasema, Kristo akawaambia, nimekwisha waambieni kwamba mimi ndiye. Basi kama mnanitafuta mimi, waacheni hao waende zao. Alisema hayo ili yapate, sikiliza, wow. Alisema hayo ili yapate kutimia yale aliyosema, waende zao, aliyosema wale ulionipa kumrazi. Alisema hayo ili yapate kutimia yale aliyosema, wale ulionipa, sikumpoteza hata mmoja. Oh, je. Hey. Wapendwa, siri ni nini? Ufunuo ni upi? Ili Kristo asipoteze wale mitume aliopewa na Baba. Kwa sababu Kristo alienda milimani, akaenda kuomba usiku kucha, akaja kuchagua mitume. Sasa kuna jambo ambalo aliongea, ambalo aliahidi. Kuna sharti za sharti ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu, ilikuwa kwamba asipoteze hata mmoja wao wanafunzi ambao Mwenyezi Mungu alimpatia. Na ndio maana alitakiwa kufa kwa sababu ya kutokumpoteza hata mmoja kati yao kondoo. Kwa hiyo Kristo alipenda kutimiza lile neno aliloliongea kwa Baba. Swali ambalo mnajiuliza, kwa nini Kristo alikufa sasa? Ni alikufa kwa sababu ya kuokoa wanafunzi wake ambao ni kondoo zake. Kwa sababu Kristo wakati aliposhuka, kama nilivyokuambia, alijua yote yatakayotokea. Alijua kila kitu. Na alijua kwamba Mwenyezi Mungu Baba atampatia mitume, atampatia vyote, alijua tangu awali. Lakini Mwenyezi Mungu alimpatia sharti moja, hilo ambalo nimekuambia. Alimwambia kwamba okay, nitakupatia lakini usimpoteze hata huyu mmoja. Na ndio maana Kristo akafariki, akafa. Na jinsi alivyofia wale wanafunzi ambao baadaye ni kanisa ya baadaye ya leo, wale ambao wanamwamini Kristo. Kwa hiyo Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote ulimwenguni.
Sijui kama inaeleweka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, Kristo wakati alipokuwa hakuwa na namna nyingine, mpendwa msikilizaji. Hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Maana alitakiwa kupitia hapo ili kuonyesha upendo wake alio nao dhidi ya wanafunzi wake, dhidi ya kondoo zake. Wapendwa, ni furaha ipi mtu kufa kwa ajili ya ndugu zake, mtu kufa kwa ajili ya rafiki yake? Je, mtachukua kwamba kifo hicho ni kama vile zabihu, kama vile ya zamani? Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo kifo cha Kristo sio zabihu ya binadamu kama gisi wanadamu walivyokuwa wakifanya. Hapana. Kitabu cha Waebrania sura yake ya 12 mstari wa 24 inasema, mmefika kwa Kristo ambaye ni mpatanishi katika agano jipya na ambaye damu yake iliyomwagika inasema mambo mema kuliko ile ya Abeli. Wapendwa, damu ya Abeli ni nafsi na damu ya Kristo pia ni nafsi, lakini damu ya Kristo ambayo ni nafsi, ni nafsi yake kumrazi yenyewe ilikuwa safi, haina tatizo, haina itilafu yoyote ile. Unaposoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 7 inasema, lakini tukiishi katika mwanga kama naye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Kristu mwanaye itatutakasa dhambi zetu. Wapendwa, nafsi ya Kristo ndiyo inayotakasa dhambi, sio ile damu ambayo mnagusa hivi aiza damu ya Kristo ni nafsi, kwa sababu damu ya mtu ni nafsi yake. Na kitabu cha Zaburi ya 51:2 nasema, unioshe kabisa hatia yangu, unisafishe dhambi yangu. Sasa wakati unaposema hivyo, je, Daudi ataoshwa na damu? Hapana, ataoshwa na neno la Mwenyezi Mungu. Na kitabu cha Tito sura yake ya 2 mstari wa 14 nasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba damu ya Kristo inawahosha. Maana yake ni nafsi yake ambayo ilikuwa bila hatia yoyote, ni ambayo inachukua dhambi. Kitabu cha Marko sura yake ya kwanza, kwa kumalizia, mstari wa 40 hadi 41 nasema, mtu mmoja mwenye ukoma alimwendea Kristo akapiga magoti akamwomba, ukitaka waweza kunitakasa. Kristo akamwambia, akamwonea huruma, akanyosha mkono wake akamgusa na kumwambia, nataka, takasika. Kwa hiyo neno nataka ni nafsi ya Kristo inayosema nataka, inayofanya ni utu wa Kristo ndio unaofanya hivyo, sio ile damu ambayo watu wanafikiri kwamba kwa damu ya Yesu wanafikiri labda ni damu ile ya maji. Sio hivyo. Kwa kumalizia ni kusema kwamba kifo cha Kristo sio zabihu kama vile zabihu ya wanadamu. Kristo alikufa kwa ajili ya ulimwengu, na kitu alichokifanya ni kwamba, nakupatia mfano, wakati uko unao watoto wako 3 au 4, unapita barabarani, unajua kwamba kule kuna kuja mbwa ambaye anapenda kula watoto wako, aweza kukula na wewe pia. Utafanya namna gani? Wewe kama mkubwa utapita mbele, utawaambia watoto wako wakimbie, wewe uanze kufanya nini? Uanze kupigana na ule mbwa, ingawa unajua kwamba ule mbwa anaweza kakula, atakumaliza. Na hicho ndio kitu ambacho Kristo alifanya. Alisimama mbele akawaambia wanafunzi warudi, waende wakimbie, yeye apigane. Ikiwa watamuua hakuna shida, lakini nyinyi kwanza mpigane. Hicho ndio kitu ambacho Kristo alikifanya. Kwa hiyo Kristo alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu awabariki sana.